Tunajiunga sasa na seneta wa Nandi Samson Cherargei, mmoja kati ya wale ambao wamepinga vikali swala zima la BBI hata kama ripoti yenyewe haijatolewa. Mheshimiwa Cherargei, karibu sana kwenye NTV Sasa. Na kwa nini hasa tunaona upande wenu na haswa wanasiasa wanaomuunga mkono naibu rais wakizungumzia kauli kali zaidi za kupinga BBI ili hali hata ripoti haijatolewa?
Asante sana Swale na watazamaji wa NTV. Nataka tu niseme kweli, ripoti ya BBI ambayo inangojewa sana kwa hamu ilifanyika kwa kisiri sana, ikihitajika kuwa hata kama kaunti ya Nandi ambayo mimi nawakilisha, wale BBI wakiongozwa na wale walichaguliwa kupitia ile 9 points waliweza kukutana katika mikahawa ya kifahari ambayo wananchi wa kawaida hawakupata nafasi, ikilinganishwa kuwa katika sehemu ya 10 ya katiba ya sasa ya 2010, one of the key things ni public participation. Inatakana kuwa kujulikana kuwa hawa watu walikuwa na ile already predetermined direction yenye BBI ilikuwa inatakana kuchukua. Kwa sababu mimi ni baadhi ya viongozi ambao tulipika handshake, kwa sababu handshake haikukuwa kuja kuleta referendum. Referendum tunakubaliana itafika wakati wa kubadilisha katiba, it is not cast on stone. Lakini tunataka saa ile tunataka kubadilisha katiba, je, tunataka tuwarahisishe wananchi kazi? Kwa sababu ukiona tukiongelea, kwa sababu hiyo fununu ya BBI kuwa kila wakati kuna sijui election violence, sijui tufanye, then kama taifa hatuhitaji elections, we need selection, kwa sababu kama unaambia wananchi mkichagua watu fulani na watu fulani wasikuwe kwa serikali, ndio tusikuwe hatutakuwa na amani. Inamaanisha kuwa hakuna haja ya kuwa na demokrasia, kwa sababu demokrasia ula anashinda anapewa nafasi kuongoza, ula anashindwa anangojea siku yake ingine. Lakini tukiona hii mambo ya BBI, ukisoma hiyo 9 points ambaye handshake document iliongea maneno mazito ambaye ni mzuri katika taifa letu la Kenya. Kwa mfano,
Mheshimiwa Seneta, jana tumemsikia naibu rais pamoja na wabunge wengine ambao wanamuunga mkono wakisema kwamba kuna njama ya kuunda baadhi ya viti na jamii tano ziweze kufaidika, jamii 37 ziwachwe nje. Hilo mmelitoa wapi nyinyi wanasiasa ambao mnamuunga mkono naibu rais? Mmelitoa wapi wakati hata ripoti haipo?
unajua sisi mimi unajua kila kiongozi yako na msimamo wake vile unavyojulikana, lakini nataka nikwambie wakati Embrace na wakiwa na Gavana Joho kule Mombasa, walisema kuwa walitaja hata makabila, walisema kabila fulani ilikuwa ndani, kabila fulani ilikuwa ndani, na hiyo Embrace na hiyo sijui kutoeleweka. Hawa ndio wale wanaosukuma hii agenda BBI ya kusema unajua sasa, na unaona wati kwa sababu kila baada ya uchaguzi kuna machafuko, lazima tuunde viti vitano ndio tusikuwe na machafuko. Tunasema kama hiyo ndio the aim of democracy, then hakuna haja ya kufanya elections, we need just to do selection, kwa sababu hata ukiona
Mheshimiwa Seneta, kama itakuwa na kuelewa vizuri ni kwamba unahisi swala zima hili la BBI lilikuwa ni jambo ambalo limesukwa na matokeo yake yalikuwa yameandaliwa hata kabla ya kamati kuketi.
Ndio nakwambia, kwa sababu hata unakumbuka katika gazeti lenu ni sijui ilikuwa Sunday gani, hata walikuwa washasema wakiwa sijui walikuwa Makueni ama Ukambani, wakasema ya kwamba Wakenya wajitayarishe kwa mambo ya referendum. Ndio ukaona ule wakili Paul Mwangi alisema hawajasema, lakini tunajua hiyo ndio ajenda yao kuu. Hata ukiona ule mtu ambaye alikuwa part of the handshake, Raila Odinga, kinara wa ODM, yeye mwenyewe alisema jana kule Siaya Ugunja, kwa Mheshimiwa Opiyo Wandayi, akasema kuwa muachana, punguza mzigo, tungoje ile ripoti ya BBI ya kukuja referendum kupitia BBI. So the cat is out of the bag.
Naona Mheshimiwa Ndolo yuko hapa tunaye studioni, ambaye alikuwa ni mbunge wa zamani wa Makadara, na ukizungumza alikuwa anatingisa kichwa. Labda usiondoke kwenye laini, ungependa kujibu hilo?
Kwanza unajua mimi namsikitikia sana Deputy President. Unaona seneta kama huyu, seneta mzima anaongea uongo. Ni aibu kwa sababu seneta kama huyu lazima ajue namna vile ataunganisha watu. Yeye tayari ameshasimama msimamo wake ambao ni tofauti na vile Wakenya wanataka saizi. Yeye tayari ameshaanza kuzungumza mambo ya watu na ni seneta mzima. Kwa hiyo mimi ningemwambia Samson, wewe tafadhali mumuongoze deputy president kwa njia nzuri. Nyinyi ndio mnamharibia.
Kwa hiyo unahisi kwamba naibu rais anapotoshwa?
Anapotoshwa na watu kama hawa kwa sababu unajua hawajui kitu gani wanaongea. Wewe unakuja hapa saizi unaongea mambo ambayo Mombasa wamesema hivi, wale wa Embrace, sijui Embrace wamesema nini. Hatukatai wamesema yale mambo, lakini yeye vile anavyoongea ukiangalia undani wake ana chuki fulani ya kusema hapa hii BBI ambayo haijatoka tayari BBI inataka kuleta uchafuko katika nchi.
Mheshimiwa Seneta, unakubaliana na hayo kweli?
Kwa hiyo ni aibu seneta mzima.
Nyinyi mnampotosha kimawazo, mnampotosha naibu rais?
Sikubaliani na Mheshimiwa Ndolo na namheshimu sana, sitaki kuwa personal, lakini kitu ambaye ningependa kusema ni kuwa sisi tumesema, na mimi kama kiongozi, si kwa sababu namuunga mkono naibu wa rais, mimi kama kiongozi niko na msimamo wangu kama seneta wa Nandi, na nataka nikwambie hata yale mambo ambaye anasema ndio kiongozi wao wa kinara wa ODM amesema yeye mwenyewe kuwa kuna referendum ambayo inakuja, na hiyo referendum itakuwa tu ku expand the big table. Hatujasikia kwa hiyo referendum ambayo wanasema, kwa sababu hiyo BBI ilifanyika kwa njia ambayo ilikuwa inafanyika kwa kamera, so we know hakuna mahali wamesema tutapunguza, tutapambana na ufisadi kwa njia fulani, nafasi za kazi kwa vijana tutafanya namna gani. Kwa mfano swale nikimalizia, uwiano ambayo hao wanaongea ati kuleta handshake. Hii handshake hata imeharibu ile bridges ilikuwa imeleta ile ukuta mingi sana, na hata tukienda referendum saa hii ndio itaendelea kugawa taifa letu la Kenya, ikiwa viongozi kama huyo ndugu yangu hapo hapo studio na viongozi wenzake ambao wanamuongoza wanatumia hiyo chombo kusema tunataka tufanye handshake, lakini watu wengine tujenge ukuta ama tumalize ile building bridges ambayo, ama ile bridges ambayo ilikuwa hapo awali. Hiyo ndio tunasema lakini hatukatai kuwa katiba inahitajika kubadilika, lakini itafika wakati wa kubadilisha. Lakini tukitaka kubadilisha, tubadilishe kwa mambo ambaye yanamuumiza Wanjiku, yanamuumiza mtu fulani.
Na swali la mwisho kabisa, tuna wakili vile vile George Kithi hapa studioni ambaye katika utangulizi wake ametuambia mchakato wote wa kikatiba wa kubadilisha katiba una misingi yake ya kisheria ndani ya katiba ya sasa, lakini hatuwezi kuepuka swala la siasa katika kujaribu kushughulikia swala hilo la marekebisho ya katiba iwapo litahitajika kufanyika. Lakini kimsingi ni kwamba pana gumzo kule nje kwamba nyinyi mnaunga mkono naibu rais, hofu yenu kubwa ni kwamba marekebisho yoyote yatamfungia naibu rais katika siasa za mwaka 2022. Ni kweli?
Sikubaliani na wewe kwa sababu hiyo ni uamuzi wa Wakenya na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa leo kutakuwa na referendum na Wakenya waende katika hiyo referendum, walete mabadiliko fulani ya kikatiba, sisi pia ni Wakenya. Lakini nataka nikuambie kwa sababu umeuliza swali ya kisiasa, wabadilishe referendum wasibadilishe, mtu ambaye atakuwa rais wa taifa watano wa Kenya, majaliwa ya Mwenyezi Mungu na kwa ruhusa ya Wakenya, ni naibu wa rais. Ndio hawa wanajaribu kutafuta mitego. Uliona walianzisha propaganda ya lifestyle audit, wakaanzisha propaganda ya ufisadi, wakaanzisha propaganda ya kushika watu kama sisi. Kwa mfano, unajua wiki mbili zilizopita nilishikwa, ndio ilikuwa intimidation kwa wale wa sugu kwa naibu wa rais, lakini hawatafaulu kwa sababu kama kutakuwa na referendum.
Asante sana Senator Samson Cherargei, Senator wa Nandi, kwa kuweza kuchukua muda wako na kuzungumza na NTV. Sasa pengine wakili Kithi, mazungumzo ambayo yanajitokeza, wewe si mwanasiasa, wewe ni mchanganuzi na vile vile wakili,
Naam. Naam.
yanakupa taswira gani kutoka katika kauli hizi ambazo watangulizi wamezungumzia?
Nadhani ni jambo ambalo Wakenya wasikusudie kwamba litawaondokea kwa siku za usoni, kwa sababu demokrasia, muundo hasa wa demokrasia ni hivi kwamba watu ambao wanaishi pamoja wakati wakitafuta uongozi wajigawanye kwa misingi ya kupendelea upande fulani. Ndio kukawa kuna watu wanasimama wawili, watatu, saba kushindana, kisha yule ambaye atakuwa na hisia za watu kuwapendelea zaidi, si lazima iwe ni maadili mema. Kwa hivyo kama mtu atawakandamiza wakati wa uongozi, atawaibia, lolote atakalofanya, lakini bora mmempigia kura. Kwa hivyo mwananchi haizi ambiwa mpigie kura mtu fulani kumshurutisha kwa misingi fulani, la hasha. Ni yeye nia yake na akili yake na kutaka kwake kumpigia mtu kura. Kwa hivyo demokrasia inaashiria kwamba lazima jamii igawanywe kwa misingi fulani, aidha ya kikabila, aidha ya kidini, ili mradi kwamba katika ule ushindani mtu fulani aweze kuibuka kama mshindi.
Na kama hiyo ndo demokrasia, basi mambo kama haya lazima yawekwe katika jamii kwa misingi ya vile ambavyo sisi mandhari yetu tunaipeleka. Pili ni hivi kwamba katika demokrasia pia kuna Wakenya wa mara mbili ambao Mkenya lazima afahamu. Mkenya wa kawaida yule ambaye leo hii anajua shida zake na anataka kustatuliwe namna gani. Leo hii tukaitisha uchaguzi, tukaitisha kura ya maoni, Mkenya huyo humpati karibu. Utampata Mkenya mwenye hisia za kikabila, Mkenya mwenye hisia tofauti sana na yule wa kawaida ambaye anaongea. Kwa hivyo leo hii ikawa kwamba tunazungumza mambo haya tukijaribu kuwaelekeza ili nchi yetu iweze kuendelea mbele. Lakini mwishowe ni kwamba wakati kura ya maoni imeitwa ama siasa imenoga, ili mradi kwamba uchaguzi unanukia na utafanyika, hutampata yule Mkenya anaongea ile sauti ambayo anaongea sasa. Ni Mkenya ambaye atapoteza mwelekeo wa kisiasa kwa sababu zile hisia za kisiasa ambazo mara nyingi huwa sana zinaelekea upande wa kukabiliana na migawanyiko kawaida. Sasa ndo nikaelezea mwanzoni kwamba demokrasia nayo inaelekeza upande huu. Lazima Wakenya wagawanyike kwa misingi ya kidemokrasia, yani kwa misingi ambayo lazima iwagawanye, ili mradi kwamba mwishowe kuwe na mshindi na mshindwa.
Na hapo katika pumzi hiyo hiyo kuna wengi wanasema kwamba katika kipindi fulani tangu tumeona Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga walipokuja moja na kuwa na aina fulani ya mwafaka wa kisiasa ambao mpaka leo madondoo yake hatuyajui, ni kwamba kumekuwa na utulivu wa aina fulani wa kisiasa na vile vile hata wa kibiashara na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Kuna wasiwasi kwamba huu mjadala ambao umeibuka wa ima katiba ibadilishwe au isibadilishwe na nini kibadilishwe nini kisibadilishwe, kuna hatari ya kuligawa taifa zaidi na kurudisha lile jinamizi la machafuko nchini. Sijui kama unaona hilo.
Naam, ni swala zuri hivi kwamba wakati wa uchaguzi uliopita ni kwamba Kenya ama nchi ilijigawanya kwa misingi ya kisiasa kwa mrengo ambao ulikuwa na Rais Uhuru Kenyatta na mrengo mwingine wa Bwana Raila Odinga. Kisha hawa wawili wakapatana kwa nia fulani. Kwanza ni kwamba kulikuwa na hatari kubwa wakati huo ya nchi kuingia katika machafuko. Hilo likapita. Kulikuwa na utulivu kidogo, lakini utulivu huo uliokuwa wakati huo si ule utulivu ambao uko sasa, kwa sababu sasa inaonekana kwamba joto la siasa limeanza tena kuibuka. Na ni hivi, ni kwa sababu ni demokrasia. Lazima siasa ikiwa ni semi za upinzani upande huu na huu, lazima uibuke, kwa sababu demokrasia ni mashindano ya kutafuta uongozi kumpiku mwingine. Kwa hivyo kwa sasa mandhari yetu tunayoipata na kuelekea kwa kura za maoni ambayo kama itakuwa na uchaguzi ni kwamba ni lazima mawiano ambayo yanasema yaweko hayatawezekana, kwa sababu ikiwa hata Raila Odinga na Uhuru Kenyatta watakuwa jopo moja, upande mwingine ni yule ambaye anahisi kwamba mamlaka yake yanazidi kupunguzwa ama nafasi yake ya kisiasa inazidi kupunguzwa, ambaye ni makamu wa rais. Kwa hivyo mandhari ya kisiasa inavyoibuka sasa ni kwamba ndio kulikuwa na ile handshake na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwa upande mmoja, lakini wakapata mpinzani ndani ya makubaliano hayo ambaye ni bwana makamu wa rais. Makamu wa rais naye akapata viongozi wake ambao sasa ndio mgawanyiko unazidi kuibuka kwa dhati.
Kwa hiyo unahisi kwamba kwa hali ilivyo kwa sasa hivi ni kwamba bahari ya kisiasa nchini tayari imeshaanza kuchafuka,
Nadhani sitasema kuchafuka, nitasema kwamba pande za kupinga ambazo ziko katika zinapingana, yaani upande wa serikali ambao una bwana Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, nitasema hivyo kwa sababu rais ako upande huo, na upinzani ndani ya serikali ikawa kwamba ni makamu wa rais, pia ni pande ambazo zimeanza kuibuka. Kwa hivyo ni mandhari ya kidemokrasia ambayo lazima tuikubali. Jambo ambalo lazima tuwe na tahadhari ni kwamba lisifike mahali ambapo kutakuwa na machafuko, ili mradi ati kwa sababu ya pande hizi za upinzani.
pande mbili hazionani macho kwa macho.
La hasha, wanasiasa lazima tuwakubali kwamba ndo hali ya maisha yetu na watatoka katika jamii yetu vile vile, lakini tukubali kwamba wanasiasa hawafai kutugawanya mpaka ifike wakati ambao kutakuwa na machafuko.
Acha nikurudishe katika swali ambalo Mheshimiwa Gladwell alikuwa ameuliza kwamba katika mahesabu yenu nyinyi kama Third Way Alliance na mapendekezo yenu ya punguza mizigo, kwamba ametoa mfano wao wana constituency 6 na kulingana na mapendekezo yenu kwa sasa wana wabunge Wana wabunge 6 pamoja na mwakilishi mwanamke mmoja
Nasema
Na seneta na gavana.
na seneta mmoja na gavana.
Naam.
Mapendekezo yenu yanashughulikia vipi hilo? Mapendekezo hayo yanatarajia kupunguza nini kama punguza mizigo?
Asante. Kwanza kabisa ningependa kumuomba dadangu hapa asije akaona kwamba mswada huu unapiga vita wanawake, na pia alininukuu pasivyo, kwa sababu mimi sikusema, hakuna pahali ambapo nimesema kwamba wanawake hawana kazi, na ndio maana katika mswada wa punguza mzigo tunaimarisha nyadhifa za wanawake. La pili, tulikuwa katika kaunti yake Baringo, na pengine kama ajui, pengine arudi nyumbani awaulize jinsi wakaaji wa Baringo wamesema ndio kupunguza mzigo, kwa sababu wameona kwamba katika kukuwa na wawakilishaji 6 MPs ambao kila mwaka wanaleta pesa ya maendeleo, moja wao kila moja wao milioni 100, inamaanisha milioni 600 kwa maendeleo wale 6.
jibu swali, jibu swali.
Pendekezo yetu, ikiwa tutatumia kaunti kama kitengo cha kuchagua mwanamke mmoja mwanaume mmoja katika bunge la kitaifa, basi tutakuwa tumepunguza ile gharama.
Kwa maana nyingine ni kwamba kaunti kubwa kama Baringo iwe na wawakilishi wawili.
Kisha naam, wawili, na nitakwambia kwa nini. Umuhimu wa uwakilishaji iko katika rasilimali, sio wawakilishaji. Katika kila kaunti kuna vile vitengo vidogo ambavyo vinaitwa wodi. Mimi nitampa mfano. Kwa sasa wale wabunge wa Baringo wanaleta milioni 600.
Kidogo Fred,
So kwa hivyo
Kisha
kidogo.
tutakuwa na constituencies mawili.
ngoja ujibiwe mama, ngoja ujibiwe, kwa sababu uliuliza swali lazima ujibiwe.
Yeah.
Na ikiwa tutatumia zile pesa, kwa mfano hiyo milioni 100 kupeleka katika wodi, inamaanisha Baringo itapata bilioni 3 badala ya milioni 600.
Unajua unachukua muda mrefu.
Wananchi wakauliza, sisi tukauliza, kati ya uwakilishaji wengi kwa upande mmoja na pesa nyingi zaidi mashinani ambayo itaondolea zile gharama za maisha za kila siku, ni gani mtachagua? Wananchi wake wakasema tutachagua pesa. Sasa yeye namuuliza hapa, ikiwa yeye
Swali. Unijibu swali.
Swali lake bila shaka
naam,
Swali, maeneo ya bunge ya Baringo yatakuwa ngapi?
nataka pengine
sisi tumesema katika punguza mzigo na tumependekeza, pengine kabla huja
Fred, maeneo bunge yatakuwa ngapi?
Maeneo ya bunge ya Baringo yatakuwa ngapi?
ngoja, wajua sasa wewe uko na pupa kidogo.
Fred.
Tunasema kwamba tutupilie mbali maeneo bunge 290 zote tutupilie mbali, kwa sababu umuhimu maeneo bunge 47.
Tuwe na maeneo bunge mangapi?